Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna hii question that nimeweza kuona sana pale hivyo kwenye mtandaoni kwa some of the videos that Oga Obinna aliweza kushare pale hivyo kwenye pages zake. Then kupitia pale hivyo kwenye comment section kuna some of the questions that mafans wa Obinna na pia kuna some of the mafans wa Baby waliweza kufika pale hivyo kwenye comment section na pia kuuliza some questions that walikuwa wanataka kujua, na pia walikuwa wanataka Obinna aweze kuja pale hivyo ili aweze kuweka mambo wazi. So guys, kama umekuwa ukijiuliza maswali ukitaka kujua who is the mother of this kid, then niko hapa hivi na today nataka niweke vitu wazi na pia nataka niwa show, yeah? Niwa show the mother of the kid because saa zingine pia inakuanga fiti sana kuweka vitu wazi, at least pia watu wajue watu wanaelekea wapi, because saa zingine pia ukianza kufuatilia vitu kama hujui which is which inakuwa ngori kidogo, na pia inafanyanga saa zingine pia unaweza like manze, ama Obinna aliweza kuomba mtoi akuje shoot nayo vida, because hizo zinakuanga. Na pia niliweza kuona the first time that Obinna aliweza kuja pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare ile photo ya yule mtoi, niliona kuna some of the people walianza kucomment pale hivyo wakisema that Obinna ni kama ameomba mtoto akuje afanye nayo content. Yeah, hiyo nayo inakuanga lazima kila mtu akuje atoe maoni yake about something. Huwezi kazia mtu kusema kenye anataka. Na kitu ya kwanza before niingie kwa the main point, kitu ya kwanza yenye mnafaa kujua, because guys, kuna some of the things zenye hata usipoambiwa unaona tu like hii nayo ni ukweli. Ukicheki hizo mavideo zenye Obinna amekuwa akipost toka anze kupost pale hivyo kwenye page yake, some of the videos that amekuwa akipost pale hivyo na mtoi kama wako pamoja, wamedoze, wameketi kwenye kiti. Hope guys mmekuwa mkisikiza mtoto akiita Obinna dad, na mtoto ndiye aite mtu dad ama mom, lazima huo ni mtu mwenye amekuwa akiona akigrow from day alizaliwa. Huo ni mtu mwenye amekuwa akimbeba kila time, na huo ni mtu mwenye kila time wanachezanga. So mtoto sio ati mtoto anajua mtu yote mwenye amekuwa akiona from day yenye aliweza kuzaliwa, and that's why unaweza sikiza yule mtoto, unaweza sikia yule mtoto akiita Obinna dad. Even today there's a video that Obinna ameweza kushare pale hivyo kwenye page yake akicheza na mtoto pale hivyo kwenye bed. Mtoto alikuwa anamuita dad, alafu mtoto anakuja pale hivyo analala kando yake. Na hata pale hivyo kwenye caption ya some of the videos that Obinna aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake leo, yeah, kuna something that aliweza kuandika pale hivyo kwenye caption after kupost video fulani pale hivyo akiwa na mtoto, akisema that huyu hata sihitaji DNA test, like huyu ni damu yangu, because the way mtoto ana behave, the way hata even the way mtoto anaita babake, vitu kama hizo inakuonyesha tu hii DNA. Alafu mtoi yule mtoto ukiangalia, ukimwangalia tu vizuri, like analeta ile picha ya Lola, like anafanana na Lola sana. So kuna some of the people walikuwa na wanakuwa wanaona like ama inaweza kuwa ni Mama Lola amerudi, huyu mtoi Obinna aliweza kupata na Mama Lola ama itakuwaje? Because pia saa zingine inakuwa ngori sana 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 kubongelea kitu fulani yenye pengine hujui vizuri, because unaweza pata like kumbe Mama Lola anakuanga tu pale hivyo na hatujuangi, but sidhani, because angekuanga pale hivyo kwenye Obinna, hiyo period of time imekuwa long sana, na I don't think kama Obinna angekuwa anatuficha. Sidhani kama Obinna angekuwa anatuficha like story yake na Mama Lola, because kuna a lot of things that zimekuwa zikitendeka pale hivyo kwenye mtandao, na pia kumekuwa na some mixed reaction about some of the stories za Obinna and also baby mamas wake pale hivyo, na kupitia some of the stories that Obinna amekuwa akishare pale hivyo kwenye mtandaoni about journey yake na baby mamas, sana sana Mama Lola pale hivyo. I don't think, yeah, because Obinna alisema that mistakes zenye aliweza kumake na aliweza kulearn, hawezi rudia tena kufanya the same mistakes, yeah. Na I don't think kama Obinna kama wamerudiana ni sawa, because once nasemanga aje, watu wenye washaikaa pamoja, washai doze pamoja, washai kuwa na watoi pamoja, inakuwa ngori sana. Wanaweza kosana hata for 10 years, hata 20 years, but day ikifika tu, bora tu wote wako wazima, like wako wazima, kila kitu iko sawa, inafika tu day Wana create tu time yao na unastukia watu wamerudiana. Yeah? So nimeona a lot of people wana comment sana wakiuliza that ama inaweza kuwa mtoi Obinna amepata na Mama Lola bado, because mtoi anafanana na Lola by the way sana sana. Leo kuna, by the guys, leo kuna this video that Obinna ameweza kupost asubuhi ya mtoi pale hivyo, kama alikuwa na waza na alikuwa pale hivyo, mtoto amelala pale hivyo kando yake, Lola pia amelala the other side, but ukicheki ile mtoto na Lola yale tuseme tu wanafanana kabisa, wanafanana kabisa. Na hata kwenye comment section tuseme tu 70% walikuwa wana comment tu pale pale hivyo wakisema that hey, manzi na anafanana na Lola. Anafanana na Lola bana, tuibie siri, dada ni gani huku? Yeah, because kenye inapendaga sana na mafans, mafans ni watu wenye wanataka kujua, like wanataka kujua nje yenye tumefuata inaendaje. Tuambie huyu mtoto ni wa Mama Lola ama mtoto like umepata mtoi na nani, because utaki kutushow mama ya mtoi ni mgani. But kila kitu yenye ni fiti ina take time, na some of the things zinataka pia zipelekwe pole pole, yeah, because saa zingine pia flavor ndo iongezeke, lazima iende slow. Ikienda teketeke unapatanga like flavor imeisha na kila kitu imeisha hivyo. So acha tupe Obinna time because lazima tu ataweza kutushow mama ya mtoi ni nani. Hiyo naye siwadanganyi. Hiyo liko sure. Itafika tu time, hata kama itachukua some years, but itafika tu time na ataweza kureveal. Na kama hata reveal basi tutakuja tu kuona mtoto na mama yake, because Obinna mtu mwenye anakuanga mfiti by the kusema kweli, because huwa anapea baby mamas wake time, wanakuja pale hivyo wanachukua watoi nini nini vitu kama hizo, na inakuanga amazing by the way ku maintain hiyo love, like hiyo love hata kama mmekosana lakini bado mna maintain ile respect yenye mlikuwa nayo ina maintain. Pia watoi wana grow kwa environment fulani amazing yenye wanajua tu manzi, yes my dad waliweza kukosana na mom, lakini bado tunaonaga wako pamoja, wana create memories bado, and also inafanyaga watoto ile heshima yenye wako nayo kwa wazazi inazidi kuwa strong. So ni kitu amazing by the way. So acha tungoje tuone kama Obinna ataweza kukuja kwenye mtandaoni atuambie mama ya mtoto ni nani, because watu huko kwenye mtandaoni kumewaka. Ukipita kwa some of the comment sections pale hivyo, kumewaka, like ni kunoma. Wanataka kujua who is the mother of this kid. Yeah? But guys, ngoja kidogo. Najua unatamani sana kujua mama ya mtoto ni nani. Ndio hii hapa hivi. So nataka kuchunguza vizuri because hii ndio the peak that Obinna ameweza kupost latest. Sitaki niwaanike sana, that's why nimeweza kuficha huu mrembo. At least niwache sura ya Obinna ionekane sana, lakini nifiche huu mrembo because hatuwezi jua pengine hataki kuonekana kwenye mtandaoni, that's why Obinna hakuweza kushare photo yake. So mambo ni mob na nitakuwa nawapea new updates about everything that inaendelea kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.